Tu, hukumu ya Mungu inaanza.
After dying, judgment is going to start.
Unapokufa tu kutoka duniani, roho yako ikapanda kwenda kusimama hukumuni.
And when you die from this world, your soul as it is being taken to stand before God.
Biblia inasema wanaangalia kwenye vitabu, wanakuita fulani, karibu sana, karibu sana, huku ndiko Mungu wako aliyekuumba ndiko anakoishi, ndiko kwenye umilele huku.
The Bible says they look onto the books. They call your name. Someone, welcome, welcome. Here is where your God who created you. He is where he lives. He lives here at the eternal.
Karibu sana, unakaribishwa.
Come over. You are welcome.
Alafu vitabu vinapofunguliwa, wanaangalia kitabu cha uzima wa milele.
And then when the books are open, they look at the book of life first.
Wakiona kwenye kitabu cha uzima wa milele, malaika wanafanya haraka kukagua.
If they look at the book of life, they do really fast to look for your name.
Wakati huo umesimama, mchungaji hayupo, mke hayupo, watoto hawapo, majirani zako hawapo, ndugu zako hawapo, chochote unachojisifu nacho hakipo.
And while you're just standing there, your pastor is not there, your wife is not there, your children are not there, your neighbors are not there, your relatives are not there. Everything that you're proud of is not there.
Malaika wanafungua kwa haraka, wanapotazama wanaangalia jina kwenye kitabu cha uzima wa milele, hawalioni.
The angels are open quickly. And when they look at the book, they look for the name within the book of life, within the book of eternal. They don't see it.
Wanafungua kwenye vitabu vingine, vitabu ambavyo vinarekodi matendo.
They look at the other books, the books that record judgment.
Wanaangalia kwa nini jina lake halijaandikwa.
They say, why is his name not written in the book of life?
Wanayaona matendo yako yote.
They look at your actions, all of them.
Maanake kila mtu ana kitabu chake kilichoandikwa jina lake.
And everybody has their own book that has been written with their own name.
Wanafungua kosa la kwanza, wanakuambia John, wanakuambia nitumie jina lingine labda Juma, wanakuambia labda Fatuma, au wanakuambia Ana.
And they look at the first sin. They say, John. Let me say, which other name? Juma. Or Fatuma. Or Anna.
Ndugu, duniani ulipewa miaka na Bwana, ulipewa miaka 70, lakini pole sana, kwa sababu jina lako halijaandikwa kwenye kurithi ufalme wa Mungu.
Beloved, in the world you are given years to live. You are given 70 years. But we are really sorry because your name, it is not written in the book of life.
Unashika kichwa, unasema kwa nini mimi nilienda kanisani, nilienda ibadani, niliabudu, nilisifu, nilimtafuta Mungu, ona nilifanya uinjilisti, niliwahubiri watu fulani.
You start holding your head. You start saying, why? I went to church. I used to go to the services. I used to worship. I used to praise. I was seeking the Lord. I used to do evangelism. I used to preach to people.
Wanasema ni kweli ulifanya hayo yote, lakini jina lako alimo kwenye kitabu cha uzima wa milele.
They say it's true. You did all of that. But your name, it is not in the book of life.
Wanafungua, wanasema tarehe fulani, mwaka fulani, mtu mmoja alikuja kwako, alipofika nyumbani alikuomba kitu, akakwambia nina shida ya chumvi, ukamwambia sina, wakati chumvi unayo, uliongea uongo.
They look. They say within this day, this year, one person came to you. And when they came to your place, they asked for something. And they asked you, I am in need of salt. And you said, I don't have it. While salt you have it inside. And you said a lie.
Kwa hiyo jina lako alikuandikwa, kwa maana imeandikwa, waongo wote hawatarisi ufalme wa Mungu.
And now your name, it was not written. Because it is written, all the liars, they are not going to inherit the kingdom of God.
Unaambiwa mwaka fulani ulikuwa unafanya ofisi fulani, wakati unafanya hiyo ofisi ulikuwa ni mfanyakazi mzuri, lakini shetani akaingia ndani yako, ukaanza kuchukua mali za ofisi unazifanya kwa matumizi yako mwenyewe bila kuambia uongozi.
You're saying this year, you used to work at this office. And when you were working at the office, you were a good worker. But the devil entered. You started taking the property of the office. And you started using it for your own sake. Without asking the office.
Wewe ulikuwa ni mwizi na hakuna kinyonge kitakachorithi ufalme wa Mungu.
You were a thief. And there's nothing that is going to enter the kingdom of God.
Kwa hiyo kosa lako ni hili la kutokuandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele.
So this is your wrongdoing. What's making you not be in the
Unaambiwa